هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Karibuni ndani ya episode yetu ya pili ambaye iko consacre spesialement kuhusu habari ya uchawi na majini na kidicho. Ndani ya hii episode tutajaribu kuongelea kuhusu ma différentes sortes ya uchawi. Kwanza, avant ya kuanza kuaborder au kuongea kuhusu hiyo sujet, nilipendelea kuniambia nyinyi watazamaji ya kwamba uchawi ni kitu ambacho kinatumika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa idhni au kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mtu uchawi unaweza kumpata. Kila mtu yule ambaye anaishi ndani ya dunia anaweza kukumbwa na uchawi. Uchawi unaweza kumkamata, na uchawi wenyewe unakuwa na ajiri ndani ya maisha ya watu au ndani ya mili ya watu kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, kwa permission ya Mungu. Na pasipo permission ya Mungu uchawi hauwezi kumfanya mtu kitu. Lakini kila mtu inabidi ajue ya kwamba uchawi unaweza kumkamata kila mtu. Na jambo la pili nilipenda kuambia watazamaji ni ya kwamba ubaya wa uchawi, ubaya wake ni kitu gani? Ubaya wa uchawi uko unampeleka kwanza mtu kukosa imani. Maana yake mtu wowote mwenyewe kuendea uchawi ni mara moja anaisha kata relation na Mwenyezi Mungu, anatoka ndani ya njia ya imani na anaendea njia ya uchawi. Haiwezekane mtu awe mchawi na awe na imani, isipokuwa minafiki. Kuna minafiki wengi, ba hypocrites bale beko na danganya watu, asema huko kwa Mungu, lakini nyuma kinyume na ile huko nafanyizia watu uchawi na kufanya uchawi kila siku. Ubaya wa kwanza wa uchawi ni kumtosha mtu kwenye imani complètement, mtu hatakuwa tena na imani. Dalili ni ya kwamba Mqur'ani wa malaika wa Babeli walikuwa wanawaambia watu ya kwamba sisi ni fitna, innama nahnu fitna fala takfur, sisi ni fitna, usikufuru kwa kuja kujifunza uchawi. Mpaka mtu alianza kuinsiste, hapana, malgre vile mimi nakuja mpaka mnifundishe. Ukaufunza uchawi utakufuru, maana yake hautakuwa tena na imani, utakuwa nje ya imani. Na ndo hiyo habari inakuwaka naendelea. Mtu kama ni mchawi au anachukua option ya kwenda kujifunza uchawi, huyo mtu hatakuwa tena parmi wa mu'min, anatolewa mgunzi la watu wenye kuwa na imani. Jambo la pili lenye nilitaka kusema, ubaya wa uchawi ni nini? Uchawi una madhara mengi sana kuliko manufaa. Uchawi una madhara kuliko manufaa. Madhara yake ni nini? Kuna watu ambaye wanaenda kutafuta masolution ya uchawi kupitia uchawi mwingine. Mtu ana magonjwa ya kichawi anaenda kutafuta masolution wachawi wengine, anaenda kutafuta uchawi wengine juu uje ukombatre ule uchawi ambayo yeye walimtupia. Basi ujue ya kwamba na ule uchawi ambao unaisha sibika nao na ule ambao unaenda kutafuta wote ni kitu kimoja, sauf que ma fonction ndio inaachana, lakini vyote viko na kuharibia maisha. Ndo mambo ambaye mawili nilitaka kuongelea kabla hatujaingia msuje. Suje yetu ya leo tulisema tutaongelea ma kategori ya uchawi, na ule uchawi tutakamata spesialement uchawi ambao unamfanyiziwa mwanadamu, ule ambao wanamfanyiziaka mtu.
Na tutaresume ule uchawi mu 4 parties au mu sorte nne. Sorte ya kwanza ya uchawi ni uchawi wa kula. Ni uchawi ambayo mtu anafanyiziwa ili ale na umuingie mumwili. Ni wachawi wanakuwaka nafanya ule uchawi, wanautengeneza, wanamletea mtu, wanamtilia ndani ya chakula yake au ndani ya kinywaji chake, na wakati mtu anakula ule uchawi au anaukunywa, unafika ndani ya mwili, ndani ya stoma, unaanza maproblem, unaanza kumletea maprobleme mingi mingi, mamambo mingi mingi, mpaka itafikia mtu anakuwa indispose, anakuwa anaishi vibaya kwa ajili ya kile kitu ambacho kiko ndani ya tumbo. Hiyo ni sorti ya kwanza ya uchawi, na ule uchawi uko populaire sana huku kwetu kwa Afrika, na watu wengi wanafanyizianaka, wachawi wengi wanafanyiziana ule uchawi. Na hapa ku centre yetu tuko na recevoir makaa ya mingi ya watu wenye kurogwa, na sur 70% tuko nakuta weko narogwa kupitia ule uchawi wa mtumbo. Wachawi wanachukuaka hiyo option kwa ajili ya facilite ambayo iko ndani ya ile option juu ya kumwatendre mtu. Uchawi wa pili ni uchawi wa mbali, ule tunaweza kusema wa masemboli. Ni uchawi kani? Ni uchawi wenyewe mtu anachukua kitu cha mtu, anaweza kuvaa, anaweza kuchukua nguo yako, anaweza kuchukua jasho yako au kitu kimoja kinakuwa partenir, au anaweza kuchukua hata foto, jina yako, vitu jina tu yako au kitu kimoja kenyewe kinakuwa partenir. Ye yuko ulombari, anabeba kile kitu anakifanyizia juu uchawi na anasema sema mambo ya kishetani juu, na anaweka fasi moja fulani. Wakati ataweka fasi moja fulani kile kitu, mara moja ule uchawi unaanza kukutumia maefe yake, unaanza kukutumia maefe, na itafikia mpaka mtu anaanza kuumwa, anaanza kuharibikiwa, anaanza magumu ma problem different kupitia kile kitu ambacho walimfanyia kwa mbali. Na jambo la tatu au troisieme type ya uchawi ambayo tutaona ni uchawi wa kukutana nao, maana yake par contact. Ni uchawi gani? Wanamfanyizia mtu ule uchawi, wanamtilia fasi moja fulani, kunjia ambaye anatembeaka, kumlango wake, kupwanye, wanatia kukiti ambacho ataikala, fasi yote ile ambayo unaweza kuingia mcontact, unaweza kukutana na kile kitu wanakutilia pale. Na mtu ule ambaye anawekewa kile kitu akaisha fika kwa hiyo fasi, akaingia mcontact na hiyo fasi, kama ana na protection ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara moya kile kitu kitamuingia, utasentir comme courant, comme effet moja kama ya courant inakuingia ndani ya mwili, na wakati inakuingia ndani ya mwili utaiona inaenda kujiinstaller fasi moja fulani na inaanza kukusumbua, kukusumbua, kukusumbua. Ile ni kategoria tatu ya uchawi ambao unafanyiziwa contre mtu. Na uchawi kategoria nne ambaye ndo ambayo tutamalizia ni uchawi ambao anatumwa jini kuja kuweka ndani ya mwili. Maana yake mchawi anafanya ule uchawi kwa nia yoyote, kama ni kukuharibu, kama ni nini, anaisha tia ule uchawi kwa hiyo nia, basi anampa jini au ule jini analipwa, anafanyiziwa masacrifice, anatengeneza ule uchawi, anakuja nao directement kumwili ya ule mtu mwenyewe analengwa, na ikafikia yule mtu ana na protection ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule jini anaingia facilement mwili wake, na baada ya kuingia anaudepose ule uchawi fasi moja fulani, na anaweza kukaa kuulinda ule uchawi pale ili ufanye kazi yake vizuri. Na baada ya kuulinda, unaanza kufanya kazi yake vizuri, mtu ataanza pia kuumwa au kudukula au kupata ma problem ya kuachana achana. Basi kwa hiyo ndugu mtazamaji, ujue ya kwamba hii quatre kategori ya uchawi ndo ambayo iko wachawi wanakuwaka natumia zile njia nne kwa ajili ya kuwaathiri wanadamu, kuletea bantu maproblem. Basi moyen ya kujikinga kutokana na hii mauchawi, kwanza uchawi wa kula ni mtu saa yote unataka kula kitu uanze Kutaja jina la Mungu, unasema bismillah, kwa jina la Allah, unakula kile kitu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ule uchawi hautakufanya kitu. Na ukuwe na habitude saa yote ya kuanza kula chakula yako mkikundi pamoja na watu mkikundi, ile pia itakusaidia sana. Na kuna wachawi wengine wako tres develope, wanaweza kukufanyizia ule uchawi hata kama unakula mkikundi cha watu, wewe peke yako mwenyewe ulilengwa, ulikuwa cible, ndo ile chakula itakuathiri, maanake itakuletea problem, bale wengine bote haitawafanya kitu. Alors sur ce, il faut kurecourir toujours kutaja jina ya Mwenyezi Mungu mbele ya kula na kuomba protection yake. Kama ni uchawi ule wa distance, ha? Ule wanafanyiziwa distance, Muislamu unaweza pia kujikinga kwa kufanya madhikri zile za asubuhi na magharibi zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufunza, na unachukua kawaida ya kuanza kusoma maayatul kursi wakati wa baada sura salatul fajr na baada salatul maghrib, na unasoma hiyo maqul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, unaanza kuvisoma baada ya fajr na baada ya maghrib kwa kutegemea protection ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakukinga. Na kuhusu pia uchawi ambao ni wa par contact vile vile pia ni mtu unaanza kufanya madhikri nyingi sana na unaanza kutembea kwa hali ya kwamba uko na udhu saa yote na kutegemea protection ya Mwenyezi Mungu, hata unakutana navyo basi havita kuathiri. Na uchawi wa mwisho ule wa ambao wanamtuma jini aje adepose nao, pia mtu ni kurecourir tu kuyale ambaye Mtume alitufunza, ile madua ya wiqayat, zile madhikri za wiqayat za maprotection, ili upate protection ya Mwenyezi Mungu, Mungu akuprotege kutokana na hii quatre categories ya uchawi ambao tunaongelea ndani ya video yetu. Basi karibuni tena ndani ya episode yetu ambayo itafuata. Manumero ya centre yetu kwa wale wote ambao wanaisha kukamatwa na uchawi na magonjwa ambayo inawasumbua na mpaka hivi hawajapata matibabu kawaida, mnaweza mnatukontakte, manumero iko pale. Sisi ni Centre Al Aun, tuko hapa kwetu Lubumbashi, tuko na saidia kutibu kwa uwezo wa Allah mambo different yenye kuhusika na uchawi wenye kufanyiziwa contre mtu fulani, contre kitu fulani, contre maisha ya mtu fulani. Kwa uwezo wa Allah tuko na tumia Qur'ani na Sunna ili watu wapate shifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo muendelee kutufata ndani ya maepisodi yetu. Episode ambayo itafuata insha Allah tutaingilia kunako masymptom. Masymptom ni maana yake ni masinyi ambayo itakuonyesha wewe mtazamaji ujue ya kwamba tel signe ou bien tel signe ikanipata ikanitokea au hivi na kuwaka naishi naonaka hivi naonaka nasikiaka hivi, ujue kama ni uchawi au ni kitu cha kawaida. Mtufate tena kwa episode yetu ya tatu, mtapata faida insha.
المعطي المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور.